Upande wa Simba vile vile ambavyo walianza hakitabadilika kitu. Labda kitabadilika labda kwa mchezaji ambaye atakuwa yuko majeruhi pengine ambaye hatujaambiwa au amejisikia vibaya, taarifa ambazo zikatoka, lakini naamini Steven Barker ataenda kuanzisha wachezaji wa mchezo uliopita kwenye ligi ambao alikutana na Yanga na Simba, anajua jinsi ya kupambana na zile pressure na vitu kama hivyo.
Lugano, tunaangalia kwa sababu tukizungumzia dabi tunaangalia pengine mechi ya mwisho walipokutana pale Jenerali Isamuhyo, Simba ndani ya dakika 15 waliweza kufunga goli mbili. Pengine tutarajie nini Young Africans pengine ikaimarisha zaidi kuelekea katika mchezo huo, ukilinganisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo msimu ule bado wapo na mwalimu ni mgeni, pengine nini tutarajie nini kikibadilika zaidi ili kuepusha zile ambazo zilitokea goli mbili ndani ya dakika 15?
Ya uwezo wa Yanga ambao walionyesha kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo uliofanyika pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, ni uwezo wa kurudisha mipira iliyopotea kwa haraka, ndio kitu ambacho Yanga kiliwasaidia sana, lakini bado kushikilia ile pressure ambayo wako nayo, kuto kushusha mara baada ya kufungwa, ndio kitu kilichowasaidia. Mara nyingi timu ambazo dakika za mwanzo ukifungwa zinaathirika zaidi ni pale unapoanza kushangaa kufungwa kwako dakika za mwanzoni. Maana yake umefungwa goli la kwanza ukafunga goli la pili, ile kushangaa kwako kuna kusababisha ukaenda kujilinda, ukaona kama kuna dhahama, ukafunga magoli mengi zaidi. Kwa unaweza ukarudi kwenda kujilinda, uanze kutafakari unafanyeje, sio ukaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo Young Africans walichofanikiwa ni kwamba tempo ya mchezo hawakuishusha hata walipofungwa magoli mawili. Tempo ikawa ni ile ile, wanakimbiza vile vile, ni kama hajafungwa, na ndio maana wakasawazisha. Hata walipofunga goli la kwanza waenda mapumziko, wakafunga goli la pili, tempo yao ikawa iko juu. Umeelewa? Wanasema waliendelea kushikilia bomba mpaka mwisho wa safari na ikawasaidia, hawakuliachia. Kwa hiyo upande wa Simba kitu ambacho kiliwakosi mpaka wakasawazisha kwenye ule mchezo wa ligi sasa kwenye dabi ya Kariakoo ilikuwa ni tempo ya Yanga kuto kudhibiti uhatari wao wakiwa bado wana uhatari wanaotaka kusawazisha, wakawa wanafanya makosa mengi sana ambayo yalisababisha wakasawazisha upande wa Young Africans. Kwa hiyo ile ni game ambayo ishapita tayari, Huwezi kuizungumzia tena ile game iliyopita.
Sahihi.
Sasa hivi ukizungumzia game ambayo inafuata ni game ambayo ina approach tofauti. Kwanza approach ya game inayofuata, kwanza kuna mapambano ya marefa nje, mapambano ya marefa na makocha kutokana na mfumo uliopo. Hayo ni mapambano mapya kabisa. Pambano la kwanza, la refa pamoja na makocha, matukio ambayo atakuwepo uwanjani ni pambano la kwanza kwamba matukio ambayo atakuwepo uwanjani ya kunufaisha upate matokeo.
Pambano la kwanza
Cha pili, kuna mapambano kati ya kocha na kocha, Manqoba Mngqithi pamoja na nani, Steven Barker. Hao walikutana Afrika Kusini. Hayo ni mapambano mengine, sio? Mapambano ni ya timu na timu, Yanga na Simba. Hao ni mapambano mengine. Mapambano mengine ni wachezaji mfano wa Afrika Kusini na Afrika Kusini wanajuana huko, wanaenda kukutana kwenye huo mchezo. Shalulile na Rushine wanaenda kukutana. Hayo ni mapambano mengine, si unaelewa? Kwa hiyo ni game ambayo ina mgandamizo wa vitu vingi sana ambavyo huenda vikamsaidia yule ambaye akashindwa kuconvert vizuri kwenye ule mchezo. Ukiangalia upande wa makocha, unaweza ukawa kocha mzuri lakini usio na wachezaji ambao wanaingia kwenye mfumo kwa haraka au wakakuelewa kwa haraka. Manqoba ana muda mrefu kuwepo na kikosi cha Young Africans, ana wachezaji wazuri. Je, kile anacho approach kinaweza kafanya kazi kwenye mfumo ambao yeye anauingiza? Inawezekana kuna wachezaji ambao anawaamini. Je, wanaweza kumsaidia kule kumconvert, kumletea kile ambacho anakitaka? Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana kama vyote hivi havijaumana kati ya kocha na wachezaji, manake hawajamiti zile uwezo na mahitaji. Kocha anahitaji nini na wewe unaweza ukafanya kitu gani? Inawezekana ukashangaa kuna mabadiliko ya kocha akamweka mchezaji ambao kumtarajia nje kutokana na yeye anachokitaka akiendani. Usishangae kumuona Okello pia anawezekana asiwe kwenye first 11.
Ah?
Usishangae.
Namba 10 ambaye wanamtegemea Young Africans.
Huenda hili nasema usije ukashangaa kwa sababu ya tabia ya makocha walivyo, akahitaji kuwa na opti ya namba 10 ambaye anaweza akamsaidia kwa urahisi, kwa sababu ana mchezaji mtu kama Peter Shalulile, sio? Anajua anahitaji mchezaji ambaye anampa mpira aina gani awe na effect. Kwa hiyo inawezekana kakuta kwamba nataka nipandishe Mudathir Yahya acheze namba 10 kwa sababu ana effect ya mikimbio na ushapu wa kufanya maamuzi. Anaweza kaona labda Shalulile atakosa kwa nafasi kwa sababu atashindwa kupata mipira kwa wakati. Nani wa kumpa mipira kwa wakati ni fulani, kwa sababu labda Okello ameshindwa kuendana na kasi ambayo anaitaka. Hiyo nazungumzia athari za mahawa makocha. Huyu ni mpya. Lakini ukija kwa upande wa Steven Barker unaweza kuangalia ni wachezaji anamjua Libasse Gueye, anamjua Anicet Oura, anamjua Elie Mpanzu Kibisawala. Ni maelekezo madogo tu. Hata Yanga wenyewe, Yanga mimi naamini mpaka dakika hii wanafanya mazoezi wakitazama madhara makubwa ambayo yanaweza kutoka kwa Libasse Gueye, ambao wanaamini lazima kwa asilimia zaidi ya 90 atakuwepo uwanjani. Wanafanya mazoezi jinsi ya kumdhibiti Anicet Oura kwa sababu wanajua asilimia 90 atakuwepo uwanjani. Wanafanya mazoezi yao kwa kumdhibiti nani? Elie Mpanzu Kibisawala, kwa sababu wanajua kwenye eneo la tisa mwongo mwongo atakuwepo pale. Wanafanya mazoezi, wanajua Chama atakuwepo nyuma. Kwa Yanga wana picha nzima ya wachezaji ambao watakuwa nao, kwa sababu wanajua lazima kwenye quality ya Simba Sports Club ni lazima hao watu watakuona uwanjani. Kina Kibabage lazima atakuwepo kwenye zile flow kutoka chini, umeelewa? Watakuwepo kina Kagoma, namna gani watapambana nao. Wanajua Baka atakuwepo, Mwamnyeto, wanajua uwezo kumuingiza mchezaji mwingine mpya ambaye yani akaanza tu kuingia kwenye mfumo, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanajua kikosi cha Simba kitachezwa ni kikosi gani, wanajua kama ni mabadiliko yatakuwa ni machache sana. Hawezi kuopt kumweka Dumbia kwenye mchezo huo wakati mchezo uliopita hakufanya vizuri. Watampa option kaa nje, pengine tutakaweza kuhitaji chochote kitokea, labda Mpanzu kaumia au kitokea chochote tunataka kuita kaingia uwanjani.
Pengine katika kuelekea mchezo huu sasa, unafikiri ni timu gani ina advantages kubwa zaidi kupitia kwa mwenzie? Na mtazamaji wa Neli TV, tuko hapa kuyazungumza yale yote mazuri ya kimichezo. Niko na mchambuzi Lugano Israel, mzee wa Black and White. Kubwa zaidi tunazungumzia mchezo wa leo, dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii. Na mchezo, ubaya wa mchezo huu ni kwamba ni lazima aibuke mshindi ili kuweza kuondoka na ile ngao ya jamii. Niko naye hapa. Kwema?
Kwema. Mambo ni aje?
Yanaenda.
Ndio.
Bwana, hatimaye siku ambayo pengine tulikuwa tukisubiria kwa hamu, pengine wachambuzi pia kuweza kuangalia mchezo huu, bila shaka mmeshachambua baadhi ya namna, pengine mbinu ambazo walimu wanaenda kuingia nazo. Hatimaye siku imefika, na pengine kuelekea mchezo huu una utazamaji ama inakuwa na pressure kiasi gani kwa timu zote mbili?
Mi nadhani mchezo wa Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii hautakuwa na mabadiliko makubwa sana kutoka michezo ya mwisho ambayo alicheza kwenye ngao kwenye ligi, michezo ya mwisho kwenye ligi. Young Africans watakuwa na mabadiliko machache sana hasa katika eneo ambalo alikuwa anacheza Pacome, umeelewa? Na eneo lingine ni ile ambalo eneo la Pacome sana sana kwa Young Africans litabadilika. Kwa upande wa Simba kikosi ambacho kitaanza si kitaanza kile kile ambacho kilianza kwa sababu hakuna mtu aliyetoka. Elie Mpanzu Kibisawala ndiye ambaye atachukua nafasi ya namba 9, force namba 9. Kwa hakutakuwa na utofauti mkubwa sana wa wachezaji au maingizo mapya ya wachezaji kwa sababu ni moja kati ya michezo ambayo inakuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo pressure kubwa, angalau wale wachezaji ambao wana combination nzuri, wanafahamiana vizuri, ndio ambao wanaweza kutumika kwa urahisi kuliko wachezaji wapya ambao bado hawajaingia kwenye mifumo ya kufahamiana vizuri. Wataathiri baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya hayo, umeelewa? Mfano namuona Hussein, winga wa kulia, ile eneo ambalo anacheza Pacome, anaweza akaingia kwa sababu ameonekana anaweza kuwa na
Zimbwe.
Yes.
Umesema Zimbwe?
Hussein yule Zakwani wa Young Africans.
Zakwani.
Namuona kabisa anaweza akaingia kwenye kikosi katika huo mchezo, ila kuna baadhi ya wengine itabidi wasubiri. Mwingine atakaingia Peter Shalulile ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa aliyokuwa nao Na anaweza kaiofa timu wakati wote, lakini katika mchezo uliopita kuna kitu alikiofa kwenye maamuzi ya kikubwa zaidi. Ile penalty ambayo Yanga aliipata ilikuwa ni maamuzi ya Peter Shalulile kuiomba penalty. Kwa naona katika mchezo huo pia anawezekana na uwezo wa kuconvert mchezo kwenye maamuzi ya michezo mikubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mchezo nauona mabadiliko ya wachezaji itakuwa ni sio mkubwa sana, ila vikosi vilivyocheza katika mchezo ya ligi iliyopita kwa wachezaji ambao bado wako ndani ya Young Africans yatabakia vile vile, watabadilika kidogo tu. Mfano Dube sikaondoka, ataingia Shalulile. Umeelewa? Pacome hayupo, maana yake ataingia nani?
Zakwane.
Zakwane. Kwa upande wa Young Africans wengine watabakia vile vile, kina Mudathir watakuwepo, kina Max kwa sababu wanajua madhaifu ya Simba kuliko wale walioingia. Wale walioingia atakuwa bench kwenda kuconvert zile nafasi, kuona mtu fulani kapelea sehemu fulani, ingia kaongeze kitu. Lakini kikosi cha kwanza cha Young Africans naona kinaenda kuathiriwa na watu wachezaji hao wawili, Zakwane na Peter Shalulile, ndio wataanza katika mchezo.